إنا دعوناك استجب أمينا. يا الله يا ملجأ القاصد يا غوث.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema mambo muhimu katika nchi yoyote, la kwanza kuwa na amani, pia kuendeleza utamaduni wa kuiombea nchi. Rais Dr. Mwinyi amesema hayo katika dua ya kuiombea nchi na viongozi iliyoandaliwa na wazee wa mkoa wa Kaskazini Unguja, wakiwemo maimamu na walimu wa madrasa hiyo iliyofanyika msikiti wa Ijitimai Kidoti, mkoa wa Kaskazini Unguja.
Natoa shukrani kwenye nyote waumini mliojaa hapa, mlioacha shughuli zenu mbalimbali kuja kutuombea dua sisi viongozi wenu na kuiombea dua nchi yetu. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Ndugu zangu, kila mara ninasema na leo napenda nirudie kwamba katika mambo muhimu katika nchi yoyote, la kwanza ni amani. Nchi ikikosa amani, hakuna jengine lolote linaloweza kufanyika. Kwa hivyo kuwa na utamaduni kama huu wa kuiombea nchi dua iweze kudumu katika amani ni jambo ambalo tunalishukuru na tunaomba liendelee. Tuwe na amani, tuwe na usalama, tuwe tuna umoja, tuwe na mshikamano wa wananchi wetu. Hili hapa Zanzibar kwetu sisi si geni. Tumewahi kuona mifarakano hapa. Watu walikuwa hawazikani, watu wakichagua misikiti, alimradi hali haikuwa shwari.
Aidha, Rais Mwinyi amewahimiza waumini hao kuendeleza kumuomba Mwenyezi Mungu kuhusu suala la mmomonyoko wa maadili katika jamii.
Jambo linalomzuia binadamu kutenda mabaya ni hofu ya Mwenyezi Mungu peke yake. Na ili mtoto awe na hofu ya Mwenyezi Mungu, basi afundishwe dini yake. Kwa hivyo tuanze katika ngazi ya familia kuwalea vijana wetu kwa maadili ya kidini ya Kiislamu. Na baada ya hapo jamii, maana jamii inatokana na familia nyingi. Jamii nayo itakuwa na maadili. Tutapunguza udhalilishaji uliokuwepo katika nchi yetu au kuuondoa kabisa. Tutapunguza vijana wetu kujishirikisha au kujihusisha katika mambo ambayo ni kinyume na maadili yetu. Madawa ya kulevya, wizi, unyang'anyi, ubadhirifu wa mali ya umma, hayo yote yanatokana kwa sababu ndani ya jamii maadili yamekosekana. Tunao wajibu Waislamu kuhakikisha kwamba hayo tunayasimamia vyema na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuondoshee kama tunavyoomba amani na umoja katika nchi yetu.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Alhaji Harun Ali Suleiman amesema ni dalili njema pale wananchi wanapokubaliana kumwombea dua kiongozi wao.
Hii ni dalili njema kwamba kiongozi wetu wa nchi, wananchi wanakaa wanakubaliana, tumwalike kiongozi wa nchi ili tuiombee dua nchi yetu na tumuombee dua yeye. Hii ni neema kubwa mheshimiwa, wanaitafuta wenzetu wa nchi nyingine wapate neema kama hii. Inshallah Mwenyezi Mungu awape amani. Na mkoa wa Kaskazini mara zote wanakuwa mwanzo. Mimi naamini kwamba mheshimiwa, mikoa mingine wameona, wamesikia. Kwa hivyo jiandae mheshimiwa, dua hizi zitaendelea kwa sababu ni jambo zuri kumwombea mwenzako, jambo la kheri. Na unapokuombea wenzako dua mheshimiwa, manake wanaridhika na unachokifanya.
Naye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud amesema katika mkoa huo Mheshimiwa Rais akishirikiana na wawekezaji binafsi wameshawekeza zaidi ya bilioni 211 katika nyanja mbalimbali.
Huu ndio ungwana, kwamba pale unapotendewa mema na muungwana mwenzako, basi unamrejeshea kheri kama hii ambayo imefanyika leo. Mheshimiwa Rais, kwa kweli wana Kaskazini hatuna cha kukulipa. Mimi mwenyewe binafsi baada ya kuonyesha hayo nilifanya ziara ya baadhi ya miradi. Mheshimiwa Rais, katika hichi kipindi kifupi mkoa huu wa Kaskazini Unguja, wewe na wawekezaji wa binafsi mumeshawekeza zaidi ya bilioni 211 kwenye nyanja mbalimbali. Takbir!
Ni fedha nyingi kwa wakati mdogo kama huu. Kwa kweli fedha zile zinakwenda kugusa na kuondoa changamoto na kupunguza ukali wa uchumi wa wananchi wetu wa mkoa wa Kaskazini Unguja.
Mapema akisoma risala ya wananchi wa mkoa huo, amiri wa kuhifadhisha Qur'ani Machano Faki Ali amempongeza Rais Mwinyi kwa kuwa ni rais wa mfano kwa Afrika kwa kukubali wazo la kuifanya siku ya mwaka mpya wa Kiislamu kuwa ni ya kitaifa kwa Zanzibar.
Kushirikiana nasi kwa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutupa amani na utulivu katika nchi yetu, ikiwa sambamba na kumwombea dua na kukuombea dua wewe mkuu wa nchi kwa mazuri sana unayotufanyia ndani ya nchi yetu katika uongozi wako, hasa ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Unguja. Allah azidi kukupa afya na siha ili uzidi kutuongoza kwa uadilifu na kutufanyia mazuri sana ndani ya nchi yetu ya Zanzibar. Tatu, pia tunawapongeza viongozi wetu kwa kuunga mkono kivitendo mwongozo wa dini yetu ya Kiislamu kwa kututengea siku maalum ya kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu. Na kwa hili Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafikiria kuwa wewe ni wa kwanza kabisa katika Afrika nzima kufanya jambo hilo kubwa nchini petu. Allah akulipeni mazuri zaidi ya hayo mliotufanyia katika nchi yetu.
Mtazamaji wa KHD Online TV, endelea kufuatilia YouTube channel yetu. Pia usisahau kulike, kushare na kucomment. Wesia Hamis Kombo, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.